Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu mnanifahamu, si ndio eh? Nina sababu mimi ya kujitambulisha hapa? Naitwa nani? Azza nani? Azza Hilal Hamadi Kamalago, si ndio? Mbunge wa jimbo gani? Ndugu zangu, nilikuja hapa shuleni nikakuta watoto wetu wako katika chakula, wanapata chakula cha mchana, lakini nikafurahishwa na taarifa ya kata ya Didia kwamba shule zote watoto wanapata nini? Chakula. Kwa kufurahishwa huko, na mimi nikatoa ahadi, nikasema kwa sababu leo ninakuja nina mkutano hapa Didia, basi nikawaahidi watoto wangu kwamba leo nitakula nao chakula pamoja, na nikawauliza wanapenda nini, wakasemaje? Mkasemaje? Walisema wanapenda wali na nyama. Kwa hiyo nikawaambia basi mimi siku ya leo watakula wali na nyama, na mimi niseme tu sio wali na nyama, na pilao. Hapo vipi? Jina langu si mnanijua kaa nani? Kamalago. Sasa mnashindwaje kula wali kama mimi wa Mmalago? Si ndio hivyo eh? Ya kusoma tunatakiwa tusome kwa bidii, mwisho wa siku kila mmoja afikie, kila mmoja afikie malengo yake. Ninaamini hapa kila mmoja ana malengo yake. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, tusome kwa bidii. Tunaona majengo mazuri tunayo, na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea majengo mazuri, na bado tumeongezewa madarasa mengine manne, mnaona hapo bado yanaendelea kufanyiwa kazi. Manake Daktari Samia Suluhu Hassan anatupenda na anahitaji kila mtoto afikie ndoto zake. Kwa hiyo msimwangushe Daktari Samia, rais wetu kipenzi, tusome kwa bidii, na ninategemea matokeo ya Luhumbo Sekondari yatakuwa mazuri. Na mwalimu, nitoe ahadi hapa, mimi waga sitoi ahadi za uongo. Msichana mmoja na mvulana mmoja watakaofaulu vizuri, watakaopata division 1, gharama zote, mahitaji yote ya shule wakati unaondoka yanamhusu mbunge wako wa jimbo la Itwangi.
Anaitwa Riziki Paulo, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Luhumbo. Tunashukuru Mheshimiwa Mbunge Azza Hilal kwa chakula chake, na sisi tunaahidi kuwa tutasoma kwa bidii.